Vipi? Fresh. Niambie.
Hata nina cha kukwambia hapa, najionea mazonge tu.
Nini shida?
Nimefika hapa karibia masaa 3 yameisha. Fika hapa wewe haupo, hiyo lidada lako halipo, yaani mpaka nimeamua kulala.
Kwa unafanyaje?
Nifanya nini? Nimekaa, sina maajabu. Sina vyangu. Njaa inauma tu hapa. Mlango umefungwa. Kungekuwa wazi at least ningesema naenda kula kiporo cha jana. Nakula nini?
Mimi sijala chochote. Nilitoka huko mimi saa hizi hapa nikajua pengine huko kuna chochote huko. Chochote.
Shikamoo.
Yo shikamoo kama mali, nenda kamwamkie babako kaburini huko. Wewe muda wote ulikuwa wapi?
Kaka, nishakwambia toka asubuhi, mi sijisikii vizuri, nilienda hospitali.
Ujisikii vizuri wapi? Wewe unajiendekeza. Huko ni kujiendekeza na hiyo ni tabia mbaya. Yaani sisi tunashinda njaa hapa kwa ajili yako wewe?
Mnisamee.
Akusamee nani? Sisi tunakaa na njaa hapa kwa ajili yako. Sisi hatujala toka asubuhi kwa ajili yako. Sisi ndo tukajikoni tupike. Sisi tukajikoni tupike. Wakati wewe mwanamke upo.
Cheki, afu alivyo hana haya, cheki hebu.
Unaniumiza.
Ulivyo unanywa vijuisi na kunywa peke yako.
Sasa huyu bila kumkomalia atatuumiza kichwa. Huyu anatakiwa atoke.
Haswa.
Tufanye mipango yetu tuwezavyo, huyu hapa atoke, ame. Ame hapa.
Blaza. Hivi tunafanyaje katika hili? Maana haiwezekani. Yaani mwanamke anakuja anachukua mali, afu sisi wanaume tupo. Hivi inakuwa kwaje hata katika jamii yani inaleta picha gani?
Unajua mimi huwa nawaza sana. Alafu natafakari kwa undani kabisa kuhusu hili jambo. Na yani mpaka sasa nashindwa kujua nifanye nini. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kike atushinde sisi nguvu, awe ndio mmiliki wa eneo hili. Na hili eneo ni la kwetu sisi watoto wa kiume. Kifo cha baba alipokufa ila hakusema kwamba tu sijui wala hakutoa usia kwamba ule ndo amiliki. Ashangaa tu anajimilikisha. Sasa mimi nilikuwa na jambo. Nilikuwa na mambo yangu haya mawili.
Niambie brother. Mawili.
Hawezi sisi kutuzidi nguvu kukaa hapa. Jambo la kwanza nilikuwa nawaza ili atoke hapa, tumfumanie, yani tumkute mtu hata kama mtu sio bwana wake, tumfumanie, tumpigishe ndoa ya mkeka, aondoke akakae naye huko, au tumtie uchizi au tumuue kabisa.
Hapo kwenye uchizi hapo sasa na kwenye kuua. Brother, hizo dhambi hizo.
Zambi, wewe nani alikwambia kuna zambi?
Dhambi hiyo brother.
Nani alikwambia kuna zambi? Ushawahi kumuona mtu babani mwenye zambi?
Kwa Mungu, kwa Mungu.
Kwa Mungu, nani alienda akarudi akakwambia kuna zambi huko bwana?
Dhambi hizo.
Wewe kumbe mtoto mdogo.
Brother, katika kuua hapo sasa.
Yaani huwezi kufanikisha jambo bila kufanya jambo. Lazima tufanye jambo letu. Kama wewe linakushinda, niachie mimi. Ninachotaka kukuambia, hapa nyumbani hatukutaki. Haiwezekani wewe mtoto wa kike ndio uchukue umiliki wa hii nyumba. Hata marehemu baba angekuwepo asingekubali wewe umiliki ile eneo. Ile eneo ni la kwetu sisi watoto wa kiume. Tunaomba uondoke, na kama hautaki kuondoka, nitakuja kufanya jambo kwako utajuta. Kama sio kukutia uchizi, nitakuua kabisa. Yaani nitakuua kabisa hapa, ondoka. Hatukutaki. Tumekaa kikao sisi watoto wa kiume kama kamati, tumejadili na tumeafikiana wote hatukutaki, ondoka. Wewe vipi? Niachie, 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 niachie. Mpaka nikuue.
Nenda unapoenda, nenda unapoenda, mimi sikutaki hapa ukai.
Kaka, funga mlango.
Hiyo nakumbuka mwaka gani jua hiyo? Hiyo mwaka 65, hiyo mwaka 65 mzee, naingia mwaka 65 hiyo mzee. Sahau kabisa ni hiyo mwaka sasa, ya yule mwaka 65. Yaani ambayo ndio niko zangu shule ya msingi mzee, nafanya vifaa taifa mwaka 65. Sio leo mwaka 65, yani hiyo kitambo. Tangu mwaka 65 mimi nataka mimi makofi kibao mzee. Niko zangu mahakama kuu pale Zegi. Utanieleza nini mzee? Kama jaji mkuu vile. Kama jaji mkuu vile mzee, katika zangu sina wasiwasi mimi. Nafahamu mambo yangu mzee. Bado mtoto kuna
Sawa basi.
Watu wana maisha magumu.
Wewe sister zinga mimi yani inawezekana yule aendelee kukaa hapa.
nini wewe mwaka huo?
Napambania hapa mpaka kisha anaondoka.
Nini hapa?
Sasa unafikiri ndugu yangu, ule sasa atakaa pale atafanya nini?
Eh.
Mtu mwenyewe anatushindisha na njaa pale. Sasa unafikiri tukikaa kama miezi miwili sisi tutanyoka sisi?
Sasa ndio hivyo. Eh.
Basi ndio hivyo ba mdogo. Maisha hapa yashabadilika sasa hivi. Nimeshafukuzwa.
Unajua wakina Tosha wana matatizo gani kwanza? Sasa wakufukuze wewe, wewe uende wapi? Eh? Wakishavuta bange zao kijiona kuja kuleta fujo, si ndio hapa nyumbani? Wewe ndo mmiliki wa halali wa hapa, umenielewa kwa makini? Sio wao. Umeona? Wanashindwa kutaka kama vipi waondoke wao, sawa? Wewe wakuache hapa. Si ushanifahamu kwa makini?
Sawa.
So wanavuta bangi zao kwa wanakuja kuja kuleta fujo hapa la. Sasa nikwambie kitu mwanangu, Wewe usiondoa shaka. Kwa sababu mimi nipo. Kila kitu kitakaa sawa. Mimi nitajaribu kuongea nao. Hawezi kunishindwa watoto wadogo sana.
Lakini ba mdogo kama mkubwa kashanifukuza, ameniambia niondoke.
Bwana wewe nisikilize mimi, kakufukuza uende wapi wakati hapa ndo kwako? Yeye ndo ataondoka hapa yeye, yani yeye huyo Tosha yeye ndo aondoke hapa, sio wewe. Umenielewa kwa makini? Usio na wasiwasi, sio jambo na mimi najua jinsi gani ya kulifanya, sawa?
Sawa.
Kuwa na amani tu, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Umeelewa kwa makini? Ondoa mawazo ya hapa na pale na nini, kila kitu kitakaa sawa hapa nyumbani kwako bwana. Tosha. Sema Goto. Mimi taarifa zenu zote nimezipata. Taarifa zenu nimezipata. Dada yenu ameniambia kwamba mnamnyanyasa. Tena nafika kipindi mpaka mnathubutu kutaka kumfukuza hapa nyumbani.
Umeelewa? Alafu isitoshe kwamba bora angekuwa amenieleza yeye tu peke yake, lakini hata majirani wananifikishia taarifa hizi hizi. Sasa kwa nini mnakuwa na tabia za ajabu kama hizi wanangu?
Unajua baba mdogo, sisi ni wanaume. Na kama sisi ni wanaume ndio tunatakiwa tuwe wamiliki wa mji huu. Sio mwanamke eti anatumiliki sisi. Hilo haliwezekani hata kidogo yani.
Sikiliza niwaambie kitu mnachokifanya wanangu. Unajua nyinyi ni wanangu, watoto wa kakangu ni wanangu kabisa. Mmenielewa kwa makini? Kitu mnachokifanya hata Mwenyezi Mungu hapendi. Mshanifahamu? Dhambi mnavyozifanya, mateso mnamtesa dada yenu, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Na isitoshe mkumbuke kitu kimoja, mnapofanya mabaya malipo ni hapa hapa duniani. Mmenielewa kwa makini? Nataka niwape historia moja. Mnamuona yule kijana chizi chizi yule ambaye anakotokota makopo hapa, anapita pita hapa. Mnamfahamu vizuri?
Ndio.
Mnafahamu vizuri eh? Anaitwa Mwaka, si ndio? Sasa naomba kitu kimoja. Nataka nipe hadithi moja, story moja inayomhusu Mwaka.
Eh.
Usioka unaona?
Au ndiwi hapa au ndega hili ndio kama kawaida nafunga mwanzo kati na mwisho. Haya.
Inama.
Ah, inama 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 inama. Piga piga piga. Nani kakupiga? Umepigwa na nani? Ah, umechemsha, umetokota, umetokota.
Huyu.
Inakuhusu tena, inakuhusu, inakuhusu. Funika, funika tena, funika tena.
Mafukizi, mafukizi yaendelee.
Leo kichwa leo mpaka kitauma leo.
Mpaka manundu leo.
Funika baba. Aha, twende kazi. Tumetaka mwenyewe.
Hata hivi, hata hivi, hata hivi.
Hata hivi vipi? Hapo.
Wewe mradi ulale upigwe.
Mradi upigwe. Tumetaka mwenyewe kwa. Nani kako?
Sasa mbona unalia?
Umetaka mwenyewe. Piga piga. Piga. Aya sasa nani kakupiga? Umepigwa na nani lile kozi? Kozi lilikuwa la
Huyu, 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 huyu. Huyu, huyu.
Amepatia.
Umekosa, umekosa.
Tia.
Jamani, yani umeona sasa yani anayekuua ndugu yako.
Mimi nataka haki, nataka haki.
Yaani mke wangu mimi ndo baada nitetee.
Anakukandamiza eti.
Haki lazima ihusike jamani. Amepatia, kwani uongo?
Ah, kakosa bwana wewe. Endelea tena.
Oh, mchezo huu sitaki sasa. Mchezo huu uishe.
Makonzi amekuzidi.
Si mara ya mwisho.
Subiri, subiri.
Mara ya mwisho.
Mwacheni, ameumia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Makonzi amemkolea.
Jamani, mimi sasa hivi niko serious jamani naloliongea. Mimi nataka kuoa.
Nyimbo
Na wewe.
Nataka kuoa mke.
Ya kweli hayo?
na ule mke wa mtu unamwacha.
Au Mwajuma?
Ule ulikuwa ujana tu.
Au Mwajuma?
Mke wa mtu ni somo.
Ule ulikuwa ujana.
Inawezekana kama Mwajuma ndala ndefu.
Serious, mimi naoa.
Haina shida kama uko serious.
Mimi niko serious.
Fresh. Kama una mimi naenda tu kwani nini bwana? Mimi mwenyewe nina mke bwana.
Hebu sema nataka kuoa afu usicheke ili tujue uko serious.
Kwa hiyo
Nataka kuoa.
Bahati sasa.
Ya, ndugu zangu, nafikiri huyu ndo yule Steve ambaye tulikuwa tuna baadhi yetu tunamtambua, mtoto wa marehemu mzee ambaye alikuwa anasoma huko. Na sasa ameshamaliza masomo yake, kwa hiyo amekuja hapa tuendelee kuwa naye ili na yeye angalie anapambana vipi na jiji hili au na maisha haya. Kwa hiyo hakuna cha zaidi wala cha ziada, na Steve, hawa wote ni kaka zako, na huyu ndo Rama yule ambaye ulikuwa unamsikia sikia, maana najua Rama huwezi kumkumbuka huyo.
Usimkumbuke. Nilikuwa namsikia sikia.
Sawa sawa. Ndio. Kwa hiyo karibu sana, ili eneo lote ni la mzee na mzee ndo ametuachia hapa mpaka kule, ila hatujataka tu kuishi na wapangaji kwa sababu ya kero kero za wapangaji hatukuzitaka. Kwa hiyo tupo wenyewe, shemeji zako utawaona hapo. Maisha yataendelea kama kawaida, tutaangalia jinsi gani tutakusapoti na wewe uje uwe na maisha yako. Karibu sana.
Bwana shukrani. Asanteni sana.
Karibu bwana. Mimi nadhani unanikumbuka leo bwana tule nao bwana.
Shukrani sana kaka zangu.
Au sio?
Sema ndo hivyo.
Shemeji.
Niambie.
Bwana tupo bwana.
Tumeshiba ugali hapa. Basi ka usingizi kanatupitia pitia kwa mbali ndio hivi yani.
Kuna usingizi tena ndani nikalale.
Ah, usingizi kama huu rafiki yangu ukigusa tu kitanda usingizi umehama.
Alafu shemeji, nimekumbuka kitu kimoja. Sijui ndo nakwambia, sijui nakuuliza hata sielewi.
Kulikoni?
Kuhusu Steve. Steve simuelewi, ndio jana anavyokaa hapa.
Sasa uelewi vipi? Si yupo na Lama?
Huyo Lama kutwa kucha anaishia kuzuula mitaani. Mimi naogopa hata ataiga tabia za Lama. Kwanza bwana anavyokaa hapa nyumbani. Na ndio maana nataka kama kuna vibarua huko ningemwangalizia.
Okay, sawa. Ah, unajua mimi haya yote mimi nashindwa kuyajua kwa sababu niko kutwa mzima niko mitaani, niko kwenye shughuli zangu za hapa na pale. Kwa hiyo sijui kinachoendelea huku ni nini. Madhali yuko hivyo basi itabidi nishauriane na wenzangu au tuangalie jinsi gani ya kumtafutia shughuli ya kufanya ili asiingie katika makundi mabaya. Basi sawa, haina shida, shemeji, hilo limefika. Ndio hivyo.
Mama watoto kala huyu.
Kala huyo nimeona anacheza cheza, angekuwa jana angekaa hivyo huyo.
Umempa maziwa yake lakini.
Amekunywa maziwa, amenyonya. Na siku hizi anakula kweli.
Mwache ale, ndo hoteli yake hiyo.
Na kukojoa ndo usiseme.
Mwache. Hiyo ndo hoteli hiyo.
Kazidi. Sasa hivi kazidi kabisa.
Mwache bibi.
Shemeji vipi?
Safi mzima.
Nimepumzika mara moja hapo. Kaka vipi?
Safi vipi?
Sasa samani kidogo nilikuwa namhitaji huyu hapa. Na nikatulia naye pale nje.
Tata. Sasa mama watoto. Nataka niondoke.
Wapi tena?
Naenda kutafuta. Ila baada ya wiki mbili ndo nitarudi.
Wiki mbili zote hizo kutafuta tu?
Sasa kwenye utafutaji mama, unafikiri wiki mbili nyingi?
Nyingi sana, wiki mbili tu natafuta.
Sio mama. Ndo nitarudi, lakini cha msingi unaniombea.
Haya poa, mimi nakuombea.
Haya.
Wazee nyimbo umeweka hii.
Ndio nyimbo yenyewe iliyobakia kwenye video yote nyimbo yenyewe.
Nyimbo yenyewe mbaya.
Nyimbo mbaya yenyewe, wapi ukonge la nyimbo ile wewe?
Alafu umekutana na Lama?
Lama?
Alikuwa anakutafuta. Kakuulizia sana.
Ana shida gani?
Sijajua, hajaniambia. Ila ungemtafuta maana anaelekea kama ni kitu serious.
Lama anakuwaga na kitu serious toka lini?
Sasa mbona unadharau wewe? Mtafute bana, msikilize.
Ukiona hivyo ana hela ya mchina huyo, anataka akacheze mchina yule dude lao lile la kudumbula 200 200.
Kwa hiyo anakuombaga wewe kila siku.
Aniombi mimi kila siku. Ah, Lama toka lini akawa na jambo la muhimu?
Acha dharau, mtafute umsikilize kwa sababu jinsi alivyoongea ni kama vile issue serious sana unajua.
Haya bwana, wewe mweka hii video kwanza hapa, nishakuelewa.
Weka hiyo hapa hii. Haya. Sema huyu kaka siku hizi anapunja dagaa, siku hizi usiende tena pale.
Yaani.
Karibu,
Anapunja kweli dada.
Wageni. Karibuni.
Karibu sana.
Karibu.
Hapa ndo nyumbani.
Tupokee begi basi hilo hata.
Karibuni.
Mkae hapo, mkae hapo. Je, mara moja kipindi wanashuka shuka au kuna nini kurekebisha mambo?
Huyu mwenyewe nani?
Hata simfahamu ndugu yangu.
Nakwambia.
Sasa ndugu zangu, huyu hapa ndo mgeni ambaye nilikuwa nimewambia kwamba atakuja. Na huyu hapa ni mjomba wangu, tumbo moja na mamangu mzazi. Alikuwa anaishi huko kijijini, kwa hiyo amekuja ili kufahamu kwamba mimi naishi wapi na ni kitu gani mimi nafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni sana tuendelee kuishi naye hapa kwa upendo.
Tuwe naye hapa hivi. Naombeni sana ndugu zangu.
Tunashukuru kwa utambulisho. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Sisi hapa ni familia kama vile alivyokuambia huyo bwana mdogo, tunaishi kifamilia. Hii ni nyumba ya marehemu baba yetu, ametuachia urithi. Iko kubwa tu mpaka huko nyuma huko pia kuna vyumba. Tumeamua tugawane sisi wenyewe kwa sababu tunamudu kuishi hapa. Wapangaji tumeona kero. Sasa kwa sisi wenyewe tumeona basi tuitawale hii nyumba ili tuwe na uhuru na amani. Kwa hiyo madhali umekuja mjomba, karibu, kwa sababu mjomba wa mdogo wetu ni mjomba wetu pia. Kwa hiyo karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Mimi nashukuru kwa binadamu wenu na roho mzuri kama hiyo, mwenyewe kwa na roho mzuri kama hiyo. Roho njema kwa nashukuru Mungu kwa sababu nimefika hapa, mmenipokea vizuri na mimi lengo langu nije kupona napoishi ndugu yangu kutoka kwa kijijini hapa kujua mjomba wangu anaishi sehemu gani. Nimefika hapa nashukuru Mungu mmenipokea vizuri. Pia na mimi nitakaa kama miezi miwili mitatu afu nitaondoka kwetu nyumbani kwenda kuwapa taarifa kwa kumbe anaishi sehemu nzuri tu, hakuna pingamizi lolote na anakaa vizuri na ndugu zake.
Sawa, mimi sina la kuzungumza zaidi. Karibu, tuko pamoja hapa kama walivyotangulia wengine kusema, sisi tunaishi kifamily. Kwa hiyo nawe karibu, tuungane katika familia hii.
Asante. Nashukuru Mungu.
Haya, wewe shukuru Mungu kwako.
Sisi tupo kadhaa kadhaa hapa, mmoja hayupo. Mmoja mke wake ndo ambaye yule pale, lakini hayupo. Nafikiri akifika utamuona, maisha mengine yataendelea.
Sawa.
Asante. Umeweka ile nini t-shirt yangu ile yenye mistari mistari?
Mistari mweupe na meusi?
Eh.
Nishanda.
Haya.
Alafu mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Samahani lakini kama nitakukwaza.
Sema.
Kuhusu mgeni.
Kafanya nini?
Mimi natokea kutokumwamini tu. Unakaa vile si mtu mzuri, yani mume wangu unasema yani kama si mtu mzuri.
Wewe unaanza. Wakija ndugu zangu uishi maneno maneno, sitaki. Wakija ndugu zako kimya, umetulia. Sikiliza, huyu ndugu yangu amekuja na amejitambulisha vizuri. Sitaki nisikie maneno maneno.
Mume wangu, ina maana mimi napoona jambo linakaribia kuharibika, nisiongee? Au nataka kwamba mpaka likishaharibika uanze kusema kwamba mke wangu ulisema?
Una matatizo. Wewe una matatizo. Mimi masuala ya ndugu zangu sitaki uyaingilie. Huyu ni ndugu yangu mimi, amekuja amejitambulisha kwamba ni ndugu yangu.
Mimi
Tukaenda sasa, nataka natakaje, labda nikuze tumfukuze.
sijasema hivyo na sijafikia huko. Ila tu mimi nimeongea, kama nimekosea samahani, acha nifumbe mdomo wangu.
Wewe kama umemaliza shughuli zako, panda kitandani ulale, kama bado fanya shughuli zako.
Ila masuala kusema kwamba ndugu zangu wakija mume wangu, mimi sijapenda hiyo kauli.
Yamekwisha hayo.
Nataka nibusu ndio aishi.
Shanikera. Angalia pua yake.
Mjomba, mimi mazingira nimeyazoea na nimeyasoma. Sema mjomba, mimi kuna issue nataka nikwambie. Hivi wewe unavyoishi na ndugu zako mwenyewe unaonaje?
Mimi naishi nao vizuri maana toka nimefika hapa hivi. Yaani naishi nao vizuri, hatujagombana kama hivyo.
Safi.
Sasa sijajua kwa upande wako.
Mimi mwenyewe upande wangu sikudanganyi. Ndugu zako wakarimu, wanyenyekevu, wana nidhamu ya maisha, wana kila kitu. Ila mjomba, unaposikia ukubwa, sio uwe tena miaka 90 au miaka 80. Unaweza kuwa na miaka 25 kwa mkubwa kuliko miaka 90. Sasa mjomba koje? Hivi umekuwepo mlevi, una watu kwenye mitaro afu na miaka 95 wewe mkubwa kweli?
Kwa unanifumba fumba.
Na manangu mjomba, kwa vipi? Manangu nakufafanulia kuwa hawa ndugu zako wako wengi kuliko wewe. Alafu wale wenzako wote baba mmoja mama mmoja, wewe wale baba yenu mmoja, alafu baba pia anasingiziwa. Na maana gani? Hao unaoishi nao hawa sio watu wazuri.
Lengo langu mimi na kukwambia hii nyumba itakuja hii, watakuja watakudhulumu. Ukiondoka wewe hapa chumba chako au pangishi na wewe kusema uje na mkeo hapo huwezi kuishi naye. Mimi nakupa plani moja mjomba. Hii nyumba hii mimi nataka iwe yako.
Sasa mjomba bwana. Sasa kivipi sasa nitaimiliki kwa mbinu gani sasa?
Safi sana. Unaona kuanzia kule. Kule unaona kule mpaka huku. Kote mimi nafanya mambo huku na hii nyumba inakuwepo yako peke yako.
Ha?
Hakuna mtu kuongea, hakuna mtu kusema kauli yoyote. Hii nyumba unaidhibiti na kwa yako peke yako, mtoto anakusumbua mjomba.
Sasa ndo sasa tunafanyaje sasa?
Mimi si mjomba wako. Na nimekuja hapa na kila kitu.
Kwa sababu ndo tunafanyaje sasa?
Sababu ya kufanya hapa. Wewe mimi si mjomba wako. Si unaniamini na unaniheshimu. Hii nyumba unaichukua. Ili eneo mimi nimeliona. Eneo nimeliona na kuhakikishia kazi yako mimi nitaifanya. Na ile eneo litakuwa chini yako, yani utalimiliki wewe.
Ah, yani nitafurahi sana.
Yaani nakwamba wataenda kila sehemu lakini hawawezi kufaulu ngo. Yaani wao washafeli. Wewe eneo hili kuanzia leo hii nakwambiaje lishakuwa chini yako. Mimi sijawahi kushindwa kitu.
Yaani hapo yani nitashukuru sana, yani nitashukuru sana. Ukifanya hivyo, yani ukifanikiwa, da. Yani nitashukuru sana kwa sababu da.
Mimi sijawahi kushindwa kitu. Sijawahi kushindwa kitu.
Mimi mwenyewe nafahamu, mwenyewe nakuaminia.
Sasa hii kazi nyepesi kabisa nishindwe mimi?
Nakuaminia.
Shemeji, naona nyumba yenu maredio kibao tusielewe vipi?
Si kila mtu na chumba chake. Sasa utampata mtu mwambie eti punguza sauti. Kila mtu na utawala wake humu ndani.
Ah, kwa hata mimi naona. Shemeji, hivi bro yupo? Kasarudi.
Ah, bado.
Hajarudi bado.
Vipi bwana?
Ah, yaani shemeji, mimi mgeni aliyokuja humu ndani humu. Ah, mimi sina imani naye.
Kwani?
Kwa sababu mimi leo mimi nimetokea hivi. Yeye hajaniona lakini mimi nimemuona anamwaga mwaga unga mitaa hiyo hapo pote hapo. Anamwaga mwaga tu. Mimi sijamuelewa huyu.
Sio mgeni ambaye anakaa humu ndani.
Huyu.
Na nilimwambia mimi kaka yako kwamba huyu mgeni mimi simuamini. Hey, subiri. Akija mimi nitamwambia, utaongea naye mwenyewe umwambie. Sababu mimi nikimwambia anaweza sijui ndugu zangu akija hapa, ndugu zako stori zile zinakuwepo zinapishana. Mwambie mwenyewe.
Mimi mtu mimi simwamini, yaani ana mashaka naye.
Yaani utokele.
Mbona usiku vipi?
Ah, wajibu wako. Jana mimi nimekuja hapa, mimi sijakukuta. Ila mimi bwana, unajua nini? Bwana huyu mtu mgeni alikuwa humu ndani mimi simuelewi. Yaani simuelewi kabisa kwa sababu mimi toka zangu hivi nimemkuta huyu wote humu anatembea na mwaga mwaga unga humu ana maana gani? Sasa mimi naongea unacheka.
Sasa sinakusikiliza.
Serious unajua sababu mimi nakutania. Mimi toka zangu hivi nimemkuta hapa hiyo yuko humu yeye anamwaga mwaga unga. Yeye ana maana gani?
Sawa. Nimekuelewa.
Yaani mpaka hadi hata tukunielewa afu hata tu sawa mza kuelewa. Ah. Wewe vipi? Nini?
Wewe vipi? Vipi? Kuna nini?
Hujasikia kelele?
Kelele? Hamna.
Hujasikia kabisa?
Hamna, kuna nini kwani?
Hamna.
Tulale bwana, acha. Kwa hamna kelele bwana nani? Mjomba, mimi nakuaga, natarajia kutoka kidogo na safari hii nitatoka kikazi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwamba usijisikie upweke kwa sababu labda mimi umenizoea sana. Waliokuwepo hapa yoyote yule anaweza, kama kuna lolote ukimwambia atakutekelezea haja yoyote utakayoihitaji.
Mjomba, mimi nashukuru kwa kuwa na moyo wa upendo kama busara na hekima ambayo Mungu akujalia.
Sawa sawa.
Na namuomba Mungu azidi kukuzidishia roho kama hiyo ya upendo na hekima. Mimi naamini hapa nipo na wajomba zangu wananiheshimu na kunizingatia. Hakiwezi kuharibika kitu, ila nakuombea Mungu tuko unakoenda, nenda salama uweze kurudi salama, kila kitu Mungu akujalie.
Hamna tabu mjomba. Mimi nakwenda, wanasema nyumba bila mkubwa sio nyumba.
Ah.
Kwa hiyo sasa hivi nakukabidhi wewe mjomba majukumu ya hapa, kila kitu cha hapa, mambo yaende sawa mjomba.
Basi mjomba, mimi nashukuru.
Au sio?
Nashukuru mjomba.
Basi sawa.
Safari njema. Kwa ndio leo hii?
Haya, asante. Hapana, kesho.
Ah, sawa basi. Ndugu yangu sikiliza. Tumeomba dua Mungu katujalia. Huyu mwenye akili nyingi mwenye vikwazo huyu kashaondoka. Sasa pointi kubwa. Kesho kazi ipo kwako wewe. Uweze kuwaigizia, ukae mkavu kama maiti yenye deni. Usifurukute wala nini. Inawezekana wakajifanya wanakupepea pepea. Usipige chafya kwa sababu ya vumbi. Uwe serious. Ukifeli hapo tumekwama.
Mjomba usijali. Hapo mimi hapo kama ni kuigiza, hapo mimi nitakuigizia vizuri sana, usijali mjomba.
Sasa kazi ipo kwako wewe. Uweze kuwa
Shemeji.
Oh,
Kazana kupepea huku bwana.
Tumpeleke na hospitali jamani. Hali hii jamani mpaka saizi uko hapa.
Jamani, sikilizeni basi. Sikilizeni basi, sikilizeni kwanza nikwambie kitu kimoja. Huu ugonjwa msiwe na pressure nao. Mimi mjomba wangu namfahamu ugonjwa jinsi ulivyo. Huu ugonjwa una stage kama ya kifafa, lakini huu ugonjwa unatibika.
Unatibika?
Eh.
Bwana afadhali.
Unaijua dawa?
Maana yaani hapa
Dawa yake ipo, ni makorongo, sio miamba ile mito mito mikubwa ile ikinyesha mvua kuna majani fulani yanaota na siji kama ya matembele hivi.
Bwana
yaani ni kwamba hii kama hayo tu majani yenyewe yana dawa, mimi napajua, ila sema tu ni mbali.
Basi sikilizeni, fanyeni chini juu basi muwai ili asizidi kuzidiwa.
Kweli mbali. Kule kwa mzee nani kule kwa mzee Kilima kwa bondeni bondeni kule.
Twende sasa.
Basi kama inawezekana tuondokeni.
Sasa ndio muda huu.
Basi muache saa hizi bado mapema, sisi
Wewe nenda, mimi
Shemeji.
tutampepea hapa.
Sawa, sasa mimi ngoja nibadilishe nguo.
Shemeji nyie fanyeni haraka.
Sawa.
Fanyeni chapu jamani.
Oa tuondoke basi.
Mjomba unafikana anapona huyu.
anapona mjomba, atasoma wasiwasi.
Sasa huku ndo ule mti uko maeneo. Ah, mimi nilikuwa nakuoneni tu kwamba nani. Ah. Wewe Bishore endelea mbele bwana, nyosha tu moja kwa moja huko. Njia ndo hiyo hiyo.
Oya Swaiba, Steve, nyanyuka basi mwanangu, nyanyuka fast njoo. Njoo. Mwanangu, ile issue imekamilika. Ni mwazingua zingua hapo kwa kuna majani fulani yanapatikana kule hapo kama ya asili ya matembele, majani ya kunde, sijui nyanya chungu nini bilingani. Watu wametakuwa mitika. Sasa kule kwenda kule. Kule mwanangu hawarudi.
Eh?
Kule wanaisha kimya kimya. Kule hawarudi. Haki ya Mungu.
Sema kweli.
Nakwambiaje kule hawarudi.
Shemeji anaumwa.
Tari.
Sasa subiri, nimesahau simu yangu. Naomba nisubiri dakika moja nakuja.
Afanya chapu basi.
Nimekaa hivi baba. Issue iko tayari, usiwe na wasiwasi.
Kwa tayari kabisa.
Mjomba tulia. Tulia hapa tusete mipango uone vitu. Umeona? Umeona? Umeona sasa hivi ndio inavyotakiwa. Nini fanya? Hivi ndio inavyotakiwa.
Ndio huku au?
Eh bwana, unajua huku chini sisi tushazunguka sana. Sasa mnaonaje tukapandisha huku juu?
Bora tuende kwanza juu. Lakini huku chini tushaangalia.
Maana kila tukitafuta tuoni. Tumeshazunguka sana. Tunachoka, mafanikio hakuna. Cha kufanya tupandishieni juu.
Na huu mti.
Sasa tupite huku au tupandishie kule?
Twende hivi.
Twende hivi. Ah, poa.
Oya. Oya, mimi nishachoka na ndangu nyumbani, mimi nishachoka. Tunazunguka muda wote huo dawa yenyewe tupati. Mimi naondoka, nishachoka.
Acha mambo ya ufala bana. Sisi tumekuja kutafuta kani mkaa chini bwana.
Soma kwa mimi naondoka. Mimi naondoka, mimi nishachoka.
Mimi nimekwambia sisi tumekuja kutafuta dawa huku ili mtu asiufe huku unaona mambo yake na kisenge bwana.
Afa tu bwana, mimi nishachoka bwana.
Afu unajua nini? Huyu ndio maana mimi nilimkataa mwanzo. Huyu bado mdogo. Mlinge kama hizi haziwezi.
Mimi nishachoka bwana.
Wewe itakuwa ukae tu nyumbani unyonye maziwa. Wewe unakuja kufanya nini huku? Ndio maana mimi mwanzo nilimkataa huyu hapa huyu. Wewe unatuletea. Wewe vipi? Nini?
Safi sana. Hii ndio nataka mimi, umeona?
Yaani mume wangu, kitu ambacho nimekiona hapa leo kilichotokea na nilichokisikia. Hivi unajua kama siamini?
Nini?
Hivi unaweza ukaamini kwamba shemeji alikuwa haumwi pale? Zile zote zilikuwa ni act zuga.
Acha masiala huyo.
Yaani ulichokipanga ni kitu kibaya sana yeye na mjomba. Huko ulipoenda kina Tule nao wanaenda kuisha kwa plani ambazo walizokuwa wamepanga mjomba.
Pole pole pole. Pole pole. Pole. Jitahidi, jitahidi.
Naumia.
Jitahidi, pole.
Naumia ndugu yangu.
Jitahidi.
Naumia.
Pole. Twende, twende, twende. Pole pole. Pole. Pole.
Lama!
Pole pole. Pole pole. Pole.
Ndugu yangu mimi naumia ndugu yangu.
Pole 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 ndugu yangu, pole. Pole.
Ndugu yangu mimi naumia.
Pole. Pole bana. Pole. Pole. Jikaze bwana.
Kaka, maji nitapata wapi?
Jikaze. Maji.
Maji ya kunywa.
Sasa hapa maji hapa. Maji labda twende hapo mbele. Usikie. Pole bwana, pole. Pole. Jikaze bwana, jikaze. Tuinuke twende pale mbele tukupatie maji. Nishikilie mimi, nishikilie mimi. Pole. Pole pole. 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 Jikaze, jikaze. Wewe mtoto wa kiume.
Ndugu yangu naumia ndugu yangu. Nimechoka kaka.
Tupumzike hapo.
Nimechoka na nataka maji.
Basi pumzika.
Maji, maji, maji kaka. Maji. Nataka maji kaka.
Pole sana.
Nataka maji.
Sasa maji hapa mimi nitapata wapi?
Nataka maji. Nataka maji.
Wewe mwana, jikaze, jikaze.
Kiu. Maji.
Basi, basi.
Nakufa kaka, nakufa maji.
Tulia, tulia.
Nakufa kaka.
Subiri nikakuletea maji.
Naomba maji kaka.
Subiri, subiri nikakuletea maji. Sawa?
Naomba maji. Maji kaka, maji.
Halo.
Halo.
Kacha.
Eh.
Tupo huku.
Tule nao.
We Kacha.
Halo.
Halo.
We tule nao.
Eh, uko wapi?
Upo wapi?
Mimi niko huku juu. Juu. Eh, mimi nishafika. Haya. Sawa.
Tule nao. Vipi? Nini?
Nashindwa tena nianzeje kukwambia.
Ongea.
Lama amekufa.
Unasema?
Lama amekufa.
Tibita yuko wapi?
Tibita ndio kwanza alikuwa ameumia. Sasa mimi nilikuwa na Tibita yuko hoi, nimemwacha yuko huku.
Wapi?
Yupo huku.
Twende. Wapi?
Hapa. Yule pale yule. Tibita. Tibita.
Tibita. Ngoja.
Tibita.
Ngoja kwanza.
Tibita.
Kelele.
Tibita. Tibita. Tibita! Ah! Tibita!
Tupo. Ngoja kwanza. Subiri kwanza. Kuna kitu nimeona hapa ndio kinanishangaza. Mjomba, hapa tushafeli, tumefeli kwa huyu mtu aliyoingia sasa hivi. Hapa tumefeli mjomba. Tumefanyaje? Tumefeli. Sio pa kukaa mjomba.
Sasa mjomba, wewe mwenyewe ulisema kwamba unaweza mjomba, sasa mambo gani tena unafanya mjomba?
Sio pa kukaa mjomba mjomba naomba. Mshaona mshaona wewe. Mjomba bwana.
Mjomba mimi sitaki bwana.
Yala binafsi yangu.
Wewe mwenyewe ulisema kwamba unaweza mjomba. Sasa tena mambo yetu unafanya mjomba. Sasa mimi nitaiweka wapi mimi sura yangu mjomba? Ulisema kile kitu unaweza, sasa mambo gani tena mjomba unafanya mjomba?
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Umeelewa kwa makini?
Ndio.
Na nataka niwaambie kitu kimoja. Kitu ambacho nyinyi msichokijua, sawa eh? Huu mji nyinyi hauwahusu. Mmiliki halali wa huu mji ni huyu dada yenu. Mmenielewa kwa makini eh?
Kivipi? Kivipi sisi tusiwamiliki?
Ni vizuri. Swali zuri sana mmeuliza mwanangu. Kipindi ambacho baba yenu alipokutana na mamake huyu, sawa eh? Kabla kukutana na mamake huyu, kabla kuishi na mamake huyu, mamake huyu alikuwa babake na huyu ndiyo ambaye alichuma naye mali. Ina maana kakangu mimi, baba yenu nyinyi, alipokuja kwenye mji huu, sawa, alimkuta tayari huyu mamake na huyu binti ameshachuma mji na mume wake, ambaye mume wake ndo alofariki, alipata ajali. Si mmeshanifahamu kwa makini eh? Nadhani hichi kitu nyinyi mlikuwa mnikifahamu. Umeelewa tosha?
Bwana, ba mdogo mimi nimekuelewa.
Kakangu alikuja na nguo tu hapa. Alihamia hapa na nguo tu.
Ba mdogo mimi nimekuelewa. Yaani nimekuelewa vizuri tu. Sasa kama sisi sio wamiliki wa hapa, Siwezi kung'ang'ania kuendelea kubaki hapa. Ni bora tu mimi niondoke, niende nikapange huko nikatafute maisha yangu mwenyewe vyovyote vile yani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Tosha. Unajua wewe ndo mtata sana kuliko hata huyu. Yaani wewe ndo mkorofi kweli kweli yani. Na taarifa zote za majirani napata kwamba wewe ndo mkorofi kweli kweli. Na wewe ndo unamsumbua, inafika kipindi mpaka unampiga dada yako. Si haimaanishi kwamba mtoke mkapange, ninachokitaka mimi mjirekebishe. Na mjue kabisa kwamba yule dada yenu hapa ndo kuna muhusu zaidi, sio nyinyi. Kwa sababu yule ndo mmiliki wa halali wa huu mji. Kwa hiyo cha msingi ninachotakiwa tu mumheshimu, muishi kwa amani. Kama mtajipanga sawa, hamna shida. Ila msikurupuke tu kwa kuondoka tu moja kwa moja, hapana. Ila kinachotakiwa kuwe na amani na mjue kabisa kwamba yule ni dada yenu na hapa ndo mmiliki halali tu. Umeona? Kama mtaamua kutafuta changamoto za maisha sio mbaya, lakini mkae mkijua hilo. Nadhani mmenielewa.
Nakuelewa mdogo, wala usijali.
Kama mmenielewa nashukuru kusikia hilo.